Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo. Kama mnavyoona hii ni sehemu yetu ya mfano ambayo tuliandaa siku za usoni zilizopita kipande cha nyuma katika kilimo cha nyanya. Hili ni zao letu la nyanya kama mnavyoona. Hizi ni nyanya zetu zilivyozaa. Umeona huku uzaaji wa nyanya unaridhisha kwa kiwango fulani kama hii, umeona hii nimekata, umeona huku. Hii ndio zana ya uchumi ambayo tunautaka sisi kwa watu kujifunza kuhusiana na swala linalohusiana na kilimo, kwamba kumbe kilimo cha nyanya una uwezo wa kufanya sehemu yote ile nyanya ndefu na zinafanya vizuri. Hizi nyanya tumezipanda hizi ni nyanya ambazo ni nyanya ndefu, zinachukua kuanzia, unaweza ukavuna kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 6 na kuendelea. Kama hapa tumeshavuna mchumo sasa hivi tumevuna kama tuna mchumo wa tatu, huu unaenda ni mchumo wa 4, lakini nyanya yetu bado inaendelea kupanda juu kama mnavyoona hapa. Unaona hapa nyanya yetu, unaona hapa muonekano wa nyanya yetu ulivyo, kwamba nyanya yetu bado inaendelea kufanya nini? Kupanda juu, ingawa tumeshaanza kuchuma mchumo, tumechuma michumo sasa hivi mitatu, kwamba hiyo ndo zana ya kuonesha kwamba Kangeta Kilimo tunafanya kazi kwa uweledi kuhakikisha kwamba watu wanapata taaluma inahusiana na kilimo cha nyanya kwa kiwango kikubwa, kwamba kilimo cha nyanya unaweza kupitia taaluma ambayo tumenazo sisi Kangeta Kilimo kwa kupata ushauri unaohusiana na kilimo cha nyanya, kwamba utapata manufaa makubwa sana katika upande wa nyanya, kwamba kilimo cha nyanya unaweza ukalima sehemu yote nyanya ndefu na zinafanya vizuri tu, hazina matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo tunaomba wadau na memba wote ambao mnataka ushauri kuhusiana na kilimo cha nyanya na kilimo cha aina yoyote, kwamba unaweza ukatutafuta sisi kama Kangeta Kilimo kwa kutembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz, au ukatumia namba kwa WhatsApp namba, au ukadownload application yetu kwa Play Store inaitwa Kangeta Kilimo, ukadownload ukajiunga Kangeta Kilimo, sehemu imeandikwa jiunge nasi Kangeta Kilimo Jamii. Kujiunga utaandika jina lako, utaweka namba yako ya simu au email yako, kisha utajiunga. Baadaye itakwambia ingia. Ukiingia pale itakwambia ingiza zile credentials ambazo ulizoandika. Utaandika username yako na password yako, utaweka namba yako ya simu au kile kitu ambacho ulichojisajilia ambao utakuwa umejiunga pale. Sasa kwenye Kangeta Kilimo Jamii una uwezo wa kutuma kisumbufu cha mimea chochote, iwe magonjwa, iwe wadudu, iwe magugu, utasaidiwa na wataalamu wa kilimo ambao wanapatikana katika Kangeta Kilimo. Kama mnavyoona mimea yetu ilivyo mizuri, umeona nyanya zote humo, umeona zilivyojificha hizi, umeona. Na bado mmea wetu hapa, si unaona mmea unaendelea na bado unatoa maua. Kwa hiyo hapo ushafika hapa, kama sasa hivi hapa una mita kama mita 1 hivi. Umeona bado unapanda juu. Kwa hiyo lengo letu upande juu, afu baadaye zitalala tena huku juu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya majaribio kuona kwamba je, kilimo cha nyanya hizi nyanya za muda mrefu ambao unaweza kuvuna miezi 6, je, unaweza ukalima sehemu ya nje na ikafanya vizuri? Kama mnaona ni damu yetu, ukiangalia upande ule wa kule huku, ukiangalia upande huu wa huku tumepanda ni butternut squash, maboga. Huku na butternut squash, kule kuna maboga ya kawaida, kwamba tunafanya ni demonstration kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ili watu waweze kujifunza. Ukiangalia upande huu wa huku, kuna papai kama mnavyoziona. Tumepanda papai kwa ajili ya majaribio na watu kuja kujifunza. Pia kule kuna migomba. Umeona? Hii ndiyo zana ambayo tunaitaka sisi kuwafundisha watu. Na ukiangalia upande huu hapa kuna mabilinganya. Haya ni mabilinganya yaendelea. Mabilinganya sasa hivi yana kama miezi 8 toka tupande mpaka tunavuna, sasa hivi imefikisha miezi 8, kwamba tunafanya kilimo kwa ajili ya kuwasaidia wengine waweze kujifunza kupitia Kangeta Kilimo. Kilimo cha nyanya kina mafanikio sana na kinatoa ajira na kinakupa hela kwa muda mchache sana. Kwamba kama sasa hivi ukiangalia tenga la nyanya liko juu. Kwa hiyo kama kuanzia miezi hii, kama mwezi huu, mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, umeona, wa tano, wa sita mpaka wa saba, katika mpaka wa nane, nyanya huwaga bei kidogo inakuwa juu. Kwa hiyo kama unaweza ukalima kwenye eneo dogo ukapata michi yako 500, inakubadilishia maisha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano ukiangalia hapa tu, ukiangalia hapa tukivuna hapa tuweze tukakosa matenga 4, hatuwezi kukosa matenga 4 hapa mpaka 5. Sasa tenga wakati mwingine inafika mpaka kipindi chama cha katikati hapa tenga ilifika mpaka 80,000. Kwa hiyo ukipata matenga 5 unakuwa na hela nzuri, na nyanya unachuma kila siku, na hizi nyanya unachuma mpaka miezi 6. Kwa hiyo tembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz. Hii ndio nyanya yetu mnavyoiona.